You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati.
Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
kimeumana.
No, honestly. Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Ningechukua simu yangu, kiza. Inge happen, bro.
I want this thing, we sort it when her mom is here. Ukirudi umwambie that we have decided that we are not going to tell her mom. Na hii story imefika hapo. Niko hapa Meru Town. Tomorrow in the morning I will be here. Tukuje, we see whether we can sort this issue. Lazima mama yake ajue.
Okay.
Sawa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
We are here to have a conversation. Did you sleep with the husband?
It's true.
Mmekuwa mkiendeleza hii for how long now?
It's been one year.
Anakupromise nini future ma? What came in your mind kujua mimi ni bibi yake na tuko na mtoto ushago, yeye tukaenda ahead.
Okay, wacha nikuambie what happened. Okay. I'm sorry, I didn't want to hurt you. I didn't want to hurt you.
Okay.
Kitu yenye ili happen ni ati, you know, he's been my driver. Yeye ndio uni drop, yeye ndio uni pick. Mi hata sinanga, I barely have time for myself. Nikitoka classes ako hapo. Nikienda class ako hapa kwa mlango, hata ananipeleka ananirudisha. So we've been talking. Tumekuwa tukiongea na yeye and I've been telling him. Alafu you know I'm a girl. It was not my intention to hurt you. I can't tell you the details, zitakuuma zaidi.
So what are you going to do about it?
Me nafikiria I just have an abortion.
There is nothing like an abortion.
Come on, I already had the first abortion, so ya pili haiwezi hurt.
I saw your messages na unamuuliza what if, so hata we haujiamini, what if something happens during the termination? So hata wewe uko worried na you don't want to even share your worries.
Sasa, okay. So you want me to tell my mom I'm pregnant?
Yes, not tell your man, tell us now that we've known.
I can't tell my mom I'm pregnant.
Tell us what you want.
I want to have an abortion. Si hata nikihave abortion mtaendelea na life yenyu. Come on, you don't need a kid.
We do this, eh?
No.
We are not going to tell your mom anything, eh?
Okay.
And already umejua sisi ni kina nani. Can you give me some time I talk to Nyambu?
No, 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 no. Can we just do this? Please, please, please. Let me just have that abortion. Guys, let me just
You will be left, eh, mkiongelelea hiyo kitu. Wacha ni Nyambu, kuja tuongee. I was your visitor. So ulikuwa unaenda kwa nyumba?
come on.
Enda ta.
Come on. Nyambu, Nyambu, please.
Jesse, twende.
Please, guys. Don't tell my mom.
Iko hivi, we are not going to tell your mom, eh? Hata tunaenda sisi. But the truth, tushajua ushaharibu ndoa ya wenyewe, si ndio?
Sasa, okay. I'm sorry, I'm sorry nimeharibu. Ndo simkuja basi
Kuja tuongee.
Na umeiharibu ukitaka.
tuongee story ya mtoto basi. The abortion.
Let us talk with Nyambu. Wacha tuongee na Nyambura.
Hapana.
Nyambu.
You knew my existence and you went ahead.
Iko hivi.
Please, msinifanyie hivyo.
Wacha tuongee. Si ulikuwa unaenda kwa nyumba?
Please, please. Kujeni tuongelelee story. I can do, see, ona, si watu ni kuongea. So you can do this. Si watu ni kuongeleshana. Ona. Nimekuwa nikisave up. I can send you something. Msipeleke on air. I can send you something.
Who? Who send who?
You Nyambu anyamazie story.
Bribe.
Don't call it a bribe. Okay.
Literally, it's a bribe.
Don't call it a bribe, please.
You're 3 months pregnant, right?
Yeah.
What about my feelings?
Don't get it on air. Don't tell my mom. Please, let's just tuweke tu story chini ya maji tafadhali. Tafadhali guys.
But ile time tumekuja umetuyalia ukaongea vibaya.
I'm sorry. Si watu husikizana.
She even said atanifutisha kazi.
Ukasema utamfutisha kazi.
Please, please, please.
Wacha tuongee, we do this, eh? We can meet tomorrow and discuss about this matter kama that is.
Please guys. Tomorrow my mom will be around. Please don't come back tomorrow. Si tunaweza ongelea tu story tumalize. Come on. We are big people.
How much do you have, Brenda?
I can give you like around 30,000. See? You guys.
Itanisaidia.
Mi sitaki mambo ya bribe. I don't take bribes.
No, itanisaidia somewhere.
There is a direction that I want us to. Can you excuse us?
Lakini hamtaambia mama.
Hatutaambia mamako to excuse, please.
Nyambu.
We need to talk with her.
Forgive me guys.
Enda tu, enda, ishia.
Now, Nyambu, the worst thing you can ever do is to take a bribe from someone.
I just wanted her to go because lazima bado
Hebu kuja tuongelelea hapa hivi.
I just wanted her to keep calm na aende.
Now, nataka unisikize. Si tunataka kuishia. Sawa? Na mimi kuna kitu nataka tufanye. I want this thing we sort it when her mom is here. Ukirudi umwambie that we have decided that you are not going to tell her mom. Na hii story imefika hapo. Niko hapa Meru Town. Tomorrow in the morning I will be here. Tukuje, we see whether we can sort this issue. Lazima mama yake ajue.
Okay.
Sawa? Ukifanya hivyo utakuwa una save marriage yako na pia utakuwa una save kazi yako. The most important thing ni kazi yako. Sawa? So ukirudi mwambie that you are not going to expose her. Are we together? Ndio kwanza relax na asifikirie anything stupid. Na umu encourage hafai kufanya nini?
Kuitoa.
Kutoa hiyo mimba. So those are my words. Ama unafikiriaje?
Ku accept bribe ilikuwa ya kumtuliza because na feel mama yake tu lazima ajue. She's a parent na the struggles ameng'ang'ana, lazima tu mama yake ajue.
Hebu muite. Hebu muite. Muite.
Brenda, kuja hata uambie bye. Kuja na ki.
Tumuonyeshe that everything is alright.
Okay.
Brenda, umesema umetoa mimba ngapi?
Moja.
Simama pande hii. Do you have a boyfriend?
Yeah, but me and my boyfriend, we are not that intimate.
Ulijipataje umeanza kugroove na bwanake?
So, as you know, nimekaziwa huku. So time yangu na my boyfriend inakwanga limited. Plus, me and my boyfriend, we are not even that intimate. And he was good to me, plus he's a man and I'm a lady. Tukajipata.
Ulijipata tu. Did you know that he is married?
Yeah. I knew he was married. It was not my intention to hurt her. Ni venye, okay, sikufikiria itafika this far. Unajua,
Mlidhani ile ya kwanza ilikuwa safe, hata hii itakuwa safe.
Let's have a conversation. Let's talk ndo tujue the solution.
Okay.
Right now you're 3 months pregnant.
Yeah.
Your mom doesn't know that you're pregnant.
Yeah.
Umesema unafanya course gani?
Banking and finance.
Banking and finance.
Yeah.
Saizi you wanted to abort this kid, or you still want to abort this kid.
Yeah.
Do you feel like you'll be doing the right thing?
No, but my parents are so strict. I can't afford to have this kid.
Your parents are so strict.
Yeah, I can't afford to have a kid. Plus, ni bwana ya wenyewe.
So if you today tell your mom that you're pregnant, unafikiria atafanya nini?
Don't. Please don't. Ndio kwa maana nataka kuabort before ifike hapo.
No, ebu, we talk about this is a life that you're carrying right now.
She'll kill me. I don't know what she will do.
Kama tungekuja, tungekudanganya that sisi ni watu wa media, tunatafuta watu wa kupatia kazi. Ungekuwa unaelekea wapi? What if ukiabort huu mtoto utoe? Ukufe tu, ujipate umekufa naye.
Ile worry ulikuwa nayo kwa text. I saw your
You had that worry kwa text.
Yeah, I have that worry. Ati nita. But sasa okay, tuongee tu ukweli. Kitu ya kwanza ni bwana ya wenyewe. Okay, I knew that. Msiniulize if I knew kama sikujua ni bwana ya wenyewe. Nilijua. Hiyo kitu ya kwanza ni bwana ya wenyewe. Another thing, my parents, alafu wameajiriwa huku kwetu. Wata lose job zao. Mimi sijui mamangu atanifanyia nini. Sincerely, mi siwezi sema mamangu atanifanyia nini. So the only option ni kuabort.
Your phone is registered under who?
Her name. Her mom used her ID.
Her ID.
Yeah.
Akakuchukulia Simu.
Simu. Niwe nalipa polepole, ananikata kwa mshahara. Ananilipia, anakata kwa mshahara.
Your mom did that to her because wanampenda.
Of
We want to save your life. I know you want to ask how.
course, how?
Si tunataka, mi ningeulizwa ningesema we use some ideas on how we can raise this kid.
Raising the kid is not an option.
Wewe unaweza feel aje kama mamako angekuwa abort? Do you know the meaning of abortion?
I have a kid na mimi nilikuwa na hiyo chance ya kutoa lakini sikutoa.
Au kupata na bwana wenyewe. Maybe your parents were not strict.
Hata kama hakuwa bwana yenyewe, it's not a man that I would want to have kids with. He's not even ready for that.
Ngoja. Ngoja nikuulize, Samaritan. Unasema you want us to raise this kid.
Yes.
Already she's mad at me for sleeping with her husband.
Who told you that she's mad?
Hata kama I am supposed to be mad, lakini come on, mimi ninataka tuongee. Hata I thank God umekuja before your mama akuje. We can solve this.
Ngoja, ngoja nikuulize, Samaritan.
We were waiting for your mom.
Okay, sawa, asanteni, ni mimi nimefika.
Ingekuwa worse than this.
Okay, I'm glad ni mimi nimefika wa kwanza na we can be able to solve this. So mmesema umeongea na bwana yake. He doesn't want us to keep the kid.
No, he said that we can let the story sink.
Sink how? Yani msiambie mama.
Tukanyangie tu hiyo story ishe.
Unajua inaweza kuwa mbaya sana kama huyu mwenyewe ako na hasira na wewe. But looking at her akiwa mfanyikazi wenu. Remember, si mwenye alichukua alichukuliwa na mama yako na ID yako. Right now you're pregnant. Okay, the first one ulitoa. Was it fun? It was not fun.
It was painful.
It was so painful. Do you want to go through the same pain that you went?
And this time you might lose your life.
Hiyo ilikuwa yangu imeendaenda.
Imeendaenda. What will happen to you ukijipata kwa situation kama hiyo?
I might die.
Imagine a 3 months pregnancy wewe umebeba, alafu ujipate una abort.
I might die. Nafikiria nitakufa, ndio kitu inanishtua hata.
Do you want to die when you're this young? Let me tell you something, Brenda. Today is the first time that I've met you, and nimekuona leo the first day. You're pretty. You're so pretty. And you're young. Saizi uko college. First year, second year, third year?
Second year.
Second year. Imagine saizi maisha yako ikiisha kabla hata hujamaliza your years zote zenye unafaa kuwa shule, your education. How will your parents feel?
Alafu itawauma tena kusikia ulikufa ukifanya. It's not like an accident or anything.
My mom told me nikipata mimba nihame huku. So you guys, where do you want me to go?
Parents can speak anyhowly, but we are not going to encourage this thing to happen.
Alisema nikipata mimba mi nihame. Sasa imagine hata ajue nilitoa ya kwanza, guys.
Samaritan ako na idea on how we can start, we can raise the kid akikuja. Kupata mtoto, it's not the end of it.
Without my mom getting involved.
We can talk to her through it, ama inaweza ishia tu hapa basi.
Talk to who? Ikiishia hapa naishi kwa mama.
We shall figure out.
Unafikiria hata jua that uko pregnant saizi?
Eventually atajua.
Ni ndogo, hawezi jua sahi.
So una plan kuhepa huku kwenda wapi?
Hata maybe anajua ni venye yuko sure.
Kutoa.
You Brenda, we want to help you but you don't want to help yourself.
She's a mom. She's too difficult.
Ama tufanye hivi basi, it's simple.
She's being difficult.
Mimi niende nitakuja kuambia mama yako that you're pregnant tomorrow.
Ah, ah, usifanye hivyo.
Basi
Wacha tuongee basi. Wacha tuongee basi. Okay, sawa. I'm ready to talk.
You are ready to talk but you don't want to listen to us.
I'll listen.
Na usipinge.
Okay.
We do this. I know your mama akijua uko pregnant anaweza kupiga ama kufanyia kitu mbaya. But she's a mother, she's your mother. Haezi kuua.
Na reason yenyewe utamwambia, I mean you have a reason. Hiyo reason ndo utampatia.
Were you raped?
No.
It was willingly. Why kill that kid? Yeye hata ni vizuri amejua that bwanake amecheat na wewe, nyi wote wameandikwa kwa hii boma. They are fearing that they might lose their job. Kwanza huyu ikijulikana that ni hizo mambo zote. Kwa nini wenyewe tusikuwe wajanja na tujue how we can make your mom understand that you're pregnant without doing anything to you?
Okay, if you can talk to my mom and make her not beat me, okay.
Okay, you fear fight.
Yeah. I don't want my mom to beat me. I don't want my dad I don't want them to chase me away. I don't have anywhere to go.
So mamako alikukataza kupata boyfriend?
Okay.
Eh, hata ajui niko na boyfriend in the first place.
My husband is your boyfriend.
No, he's my friend.
So you have another boyfriend?
I have a boyfriend.
Mimba ni ya nani? Ni ya bwanake ama ni?
Ni ya bwana, mi na boyfriend yangu, we are not that intimate juu masaa ya kupatana. We just talk, video calls, calls.
So you take the chance to
And then we do this, eh? Nataka utulie. You are not going to tell your mom. Sawa?
Okay.
You are not going to tell your mom. Hii story kwanza itulie. Then utajua venye mambo itakuwa. Share, acha mimi niende. Sawa? You are not going to tell your mom, but don't kill that kid. Sawa?
If okay, wacha if you're not going to tell my mom, na mimba ikigrow.
Tutafigure out.
Tuta figure out on what you're going to do.
Okay.
Sawa?
Thank you.
Ah.
Wafungulia gate.
Sawa.
Tufungulie tuishie. Jesse, tuende. Sasa kwa hivi. Kesho mama yake lazima ajue maneno yote, sawa? Hakuna venye huyu mtoto atalea mimba akiwa mdogo hivyo. So kesho tucheze, nimesema hivyo ndio asiepe. Sawa? Tufungulie tuishie.
Utanipea namba yako ama uandike?
You can write. Oh, but acha niandike kwa simu ya director.
Sina simu.
Nisaidie na hiyo simu, director. Nisaidie na simu yako. Ama uandike. Andika tu kwa.
Uandike, uniandikie ama you guys have a card.
Acha akuandikie namba.
Si niliona uko na card hauna?
Ah, sina kadi. Sina kadi. Ameandika ama umwandikie, chukua simu muandikie hapo, uandike.
Acha. Nisaidie.
Shika hii. Unataka tufungulie? Twende, director. Umemwandikia simu? Twende.
Msikuje before 10, I'll call you.
Kesho. Okay.
Eh.
Okay, na asijue that tunakuja kesho.
Ni sawa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,